Na taarifa hiyo yake Apollo Kamau, daktari na pia ambaye tunamtarajia seneta wa Kisii Onyonka, ni kwamba swali langu siku hii ya leo, ujio wa Matiang'i na kurejea kwake katika masuala ya siasa ni mabadiliko ama ni mwamko mpya kwa upinzani, na kutakuwa na mabadiliko yoyote katika eneo lile la Omogusii?
Asante sana Liz. Kwanza kabisa niweze kunena kwamba tumeanza huu mdahalo mapema kidogo, na hata ingawa Rais William Ruto naye ameanza kampeni, ni mapema mno kuweza kusema dawa ni nani, dawa ni nini. Kwanza kabisa kabla hatujazungumzia dawa, lazima tuzungumzie maradhi. Na maradhi ni serikali ya Kenya Kwanza ikiongozwa na Rais William Ruto, ambapo kwa pakubwa imeweza kupotea mwelekeo ule mwelekeo uliokuwa nao mwaka wa 22, sio tena ule ambao tunauona katika utendaji wake wa kazi. Hivyo basi kila mahali utaona Wakenya wananungunika na kwamba unasikia kila siku wakisema Ruto aondoke, Ruto aende. Hivyo ni kusema kwamba yule ambaye hawamtaki wamejua ni fulani, ni yule ambaye wanasema Ruto must go.
Na hiyo jana Ruto akasema must go sio solution, mtupe mwelekeo wa kile ambacho mnasema.
Wajua wakati fulani kitu unachojua ni kwamba maradhi unataka yaondoke, yaende. Ikiwa yataenda baharini, yaende. Ikiwa yataenda jangwani, yaende. Na kitu mbadala kiweze kukitwa hapo ambacho kitalete tofauti. Kwa hivyo kutokana na hayo, yeyote yule ambaye siye William Ruto, basi kwa kiasi fulani ni dawa. Huenda ikawa ni dawa ambayo itatoa tiba kamili, au itakuwa ni dawa ambayo itapunguza makali ya maumivu, lakini itakuwa ni dawa. Kwa hivyo Fred Matiang'i ni dawa, Kalonzo Musyoka ni dawa, Martha Karua ni dawa. Itakuwa sasa ni swali la kujiuliza kwamba hizi dawa zinachanganywa namna gani? Kwa sababu daktari atakwambia kwamba hii meza tembe moja, hii meza vibonge viwili kila baada ya masaa 8, na hii meza tembe moja kwa siku. Je, haya madawa yatachanganywa namna gani ili kuweza kuwa yanatoa tiba inayoweza kudumu?
Umesema hawa wote ni dawa, lakini nitakurejesha bado kwa jamii ya Omogusii. Ni jamii ambayo kwa muda mrefu imekuwa ikielekea na wakati ikipiga kura wanaegemea zaidi upande wake Raila Odinga, lakini katika siku za hivi majuzi umeona kidogo kumeanza kukuwa na sauti tofauti na mkutano wa kumleta Matiang'i kwenye meza. Inadaiwa ni kwamba hawa wanatafuta kiongozi ule, kwa lugha ya Kizungu wanasema ni kingpin, azungumze kwa eneo lile, kaunti ya Nyamira na ile ya Kisii na Omogusii kwa jumla.
Kwanza kabisa kulingana na hilo swali, tukubaliane kwamba kila tunapogawa taifa katika tabaka za kikabila na kusema kwamba jamii hii, jamii ya Mlembe, jamii ya Waluo, jamii ya Omogusii, mara nyingi vitu vizito vizito ambavyo tunastahili kuvizingatia.